Wakazi wa kijiji cha Gituamba huko Gatundu, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia tishio la usalama ambapo mtu mmoja alizama katika bwawa la Karimenu. Wanasema kuwa bwawa hilo limeachwa bila ua na kuhatarisha maisha ya wale wanaoishi karibu na bwawa hilo.
Inadaiwa kuwa mwanaume wa umri wa miaka 38 kwa jina Kinyanjui alikuwa peke yake siku ya Jumamosi alipozama kwenye bwawa la Karimenu alipokuwa akitafuta jinsi ya kuvuka hadi pande mwingine wa kijiji cha Kathanji ili kukutana na ndugu yake. Wanakijiji hao waliokuwa na ghadhabu wanasema kuwa bwawa hilo ambalo halijazingirwa na ua ni hatari kwa maisha yao.
We have been trying to tell them that they help us with the fencing of the dam, and up to date they have not yet responded.
Wakiongozwa na Lilian Njeri Gichui ambaye ni jamaa wa Kinyanjui, wanakijiji hao walilaumu serikali kwa kutotimiza ahadi yake za kuweka ua kuzunguka bwawa hilo.
Naomba gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi atusaidie na divers wakuje watutolee mwili yake, at least tukue in peace. Saizi tunakaa tumehangaika, hatujui tutafanya nini, hatuwezi lala, mwili yake iko kwa maji.
Kinyanjui anasemekana kusononeka baada ya ng'ombe wake watatu kufariki hivi majuzi na kumuacha bila njia mbadala ya kujipatia riziki, hali iliyosababisha kuzama kwake kutokana na dhiki. Wakaazi wametoa wito kwa waokoaji na madereva katika kaunti ya Kiambu kuwasaidia kuopoa mwili wa Kinyanjui. Lucy Uside, Kurunzi Mashinani.